Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Bismillahi rahmani rahim. Ahlan wa marhaban ayuha shahidun, karibuni sana watazamaji wote popote pale mlipo wa Al Mubajjal TV online, nikiwa nataraji kwamba hamjambo na mko na afya tele. Siku hii ya leo tunakutana katika halaka yetu ya Dodoso ndani ya Mubajjal TV, ambapo kuna mengi mazuri unakwenda kujifunza, nasi tukiyapata tukitafakari, basi moja kwa moja tunakwenda kuwatafuta wataalamu wetu katika marakizi tofauti, ambapo tunakutana na wataalamu watakaoweza kutujibia majibu ya dodoso zetu, ili na wewe uweze kufahamu. Hivyo leo, siku hii ya leo, dodoso letu linakwenda kuangazia amani. Uislamu umeitazama vipi amani na ukatazama vipi ikikosekana amani? Moja kwa moja tuliweza kutembelea Markaz Ar-Rashad ambapo tumekutana na Naibul Mudir. Yeye anakwenda kutupa jawabu la hili swala la amani na Uislamu unalitazama vipi. Na moja kwa moja huyu hapa ni mushrif ama Naibul Mudir Shekhe Musa Waziri, anakwenda kutujibia hili swala na kutuweka sawa, ili wewe ukiishi ujue Uislamu unaizungumza vipi amani na unazungumza vipi amani hiyo ikiwa imetoweka katika eneo husika, kama ni nchi ama hata hapo kwenye nyumba yako ambao ni wewe na familia yako. Naib, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza pole na majukumu.
Nashukuru sana, alhamdulillah.
Karibu sana ili uweze kutudodosia swali letu hili na tuweze kufaidika na wengine waweze kufaidika.
Naam, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha katika muda huu na wakati huu kukutana na nyinyi katika Bajjal TV Online. Kwanza niwashukuru sana kwa sababu mmefanya jambo la kheri, jambo la kuelimisha jamii na kuangalia jamii inatakiwa twende vipi katika swala kuu la amani.
Naam.
Kwanza kabisa amani ni kitu ambacho kwamba kinachopendezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu mwenyewe amejiita Assalamu.
Mashaallah.
Assalamu kwanza ni amani, Mungu ni amani. Kwa hiyo ikiwa Mungu ni amani, anapenda amani. Amani ni nini? Amani ni utulivu wa mji au katika familia ambayo inakwenda vizuri ndani ya familia ile au katika mji ule au katika nchi ile pasi na matatizo yoyote, kwa salama na amani. Hiyo ndio inaitwa amani.
Mashaallah.
Ikiwa katika mji au katika familia kuna magombano kati ya baba na mama au mke na mume au watoto, hiyo tunasema kwamba hakuna amani. Hakadha ndio hivyo hivyo katika mji au katika familia au katika nchi, ikiwa ndani yake mna magombano, kunakosekana amani, kwa sababu kukosekana amani ndio itakosekana kila kitu. Hata ibada ya Mwenyezi Mungu hamtofanya kwa utulivu, kwa sababu kumekosekana amani.
Mashaallah.
Kwa hiyo amani ni kitu kikubwa cha msingi sana pekee ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikitangaza na akakilazimisha kwamba watu wawe na amani katika mji, ili amali zao wazifanye kwa utulivu na amani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo amani ni masala mapana marefu sana. Kwa hiyo tunatakiwa sisi Waislamu kwanza tudumishe amani. Tukishakuwa tumedumisha amani sisi Waislamu, wale wengine ni matabi'i tu, kwa sababu amani imeelezwa ndani ya Qur'ani, amani imeelezwa katika ndani ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nikiichukua aya moja tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo iko ndani ya Sura An-Nahl aya ya 112, Mungu asema dharaballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Mungu asema dharaballahu mathalan, amepiga Mungu mfano, mathalan qaryatan, mfano wa kitongoji ambacho kanat aminatan, kimekuwa ni chenye kuaminika, tena mutmainnatan, ni chenye kutulizana, kinakuwa kina amani, kimeaminika, kimetulizana kitongoji hicho. Ikawa kitongoji hicho ya atiha rizquha raghadan, kinaijilia Kitongoji hicho riziki kwa nafasi, ikawa watu wafanya riziki kwa nafasi, mambo yao ni mazuri, Mungu anateremsha riziki zao kwa nafasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumepatikana amani ndani ya kile kitongoji, kwa sababu kumepatikana kuaminikana katika ile kitongoji. Sasa ikiwa ndani ya mji au familia au nchi kuna amani, basi Mungu anateremsha riziki kwa wasia, kwa sababu kile kitongoji kilikuwa ni mutumainna, ikawa sasa riziki zake wanakuja wanakula kwa wasia min kuli makani, kila mahali, wakienda huku riziki za wasia, wakirudi huku ni riziki za wasia. Kwa nini? Kwa sababu ya amani. Lakini ile amani ikatoweka, fakafarati bi an'umillah, wakabisha zile neema za Mungu ambazo kwamba Mungu ameteremshia kwa sababu ile amani. Baada ya kubisha zile neema za Mwenyezi Mungu, Mungu akaiondoa ile amani, ikawa hakuna riziki za wasia. Mungu akakionjesha kile kitongoji, akakivisha, akakionjesha kivazi cha njaa na hofu. Kwa nini? Kwa sababu wao wenyewe wametaka ile amani iondoke, ndio maana Mwenyezi Mungu akaondoa ile amani, akaondoa zile riziki za wasia. Kwa hiyo amani ni kitu ambacho kwamba ikiwa katika mji kunakuwa kuna amani, basi Mungu naye anateremsha utulivu wake na amani yake na riziki zinakuwa ni wasia, kwa sababu ya kuwa katika ule mji unakuwa na amani.
Sadakta, natumai ya kuwa mtazamaji wetu umeelewa sana. Mataifa huwa mara nyingi shekhe, wanakwenda kuwekeza, kupeleka rasilimali zao katika maeneo ambayo yana utulivu, yana amani, hayana hofu, hayana wasiwasi. Sasa hapa kwa mzunguko huu kwamba hichi kitongoji kilikuwa kina amani, wanapata mambo yao kutoka maeneo tofauti tofauti na kutumia katika matumizi yao. Baada ya kukufuru neema ile, wakaonjeshwa hofu. Hapa kwenye hofu, ikiwa hofu ipo, jambo gani tunajifunza kwa yule ambaye hana hofu ya Allah?
Ikiwa kwanza hofu ipo katika jambo ambalo kwamba hakuna amani, kwanza ikiwa hofu ipo ujue na amani hakuna.
Sawa
Amani itakuwa ipo ikiwa hofu hakuna. Sasa ikiwa hofu ipo na amani inatoweka, na hofu inaingia kwa sababu ya machafuko ya nchi, kwa sababu ya machafuko labda ya jambo fulani, ndio kunakuwa na hofu na ile amani inatoweka. Sasa amani nani anaitengeneza? Amani tuitengeneza sisi wenyewe. Amani tuitengeneza sisi wenyewe. Na sababu gani mpaka tuitengeneza amani? Lazima tuangalie wale viongozi wetu wanavyotuambia ndivyo tunavyoamrishika, muda wa kuwa hawatuamrishi katika jambo la maasi.
sawa sawa,
Ikiwa natuamrisha jambo ambalo kwamba la kidunia tu, sasa ni juu yetu sisi kutii, na ndio amani inayopatikana. Na sababu ya hivyo, kama unakumbuka katika suluhu ya Hudaybia, suluhu ya Hudaybia Mtume alipata sharti nzito, lakini kwa sababu anakuwa anatafuta nini?
amani sadakta
Amani. Zile suluhu ya Hudaybia alipewa sharti nzito. Kwanza, sharti ya kwanza, watu wakae miaka 10 bila kupigana. Sharti ya pili, ikiwa Muislamu amekwenda kwa makafiri hawamrudishi. Sharti ya tatu, ikiwa mkafiri amekuja kwa Waislamu afanyaje?
arudi.
Wamrudishe. Lakini Mtume alikubali. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anataka amani. Kwa hiyo amani ni jambo kubwa sana.
Mashallah,
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na swahaba mmoja asema, inkamat alaina umarau, ikiwa wamesimama juu letu sisi viongozi, yasaluna haqqahum wa yamnauna haqqana, wanataka sisi haki zao na sisi wanatuzuia haki zetu, sasa tufanyeje?
ndio.
Maswahaba kamuuliza Mtume, hao wafalme au viongozi wakasimama kwetu sisi, wataka haki zao tuwatekelezee, na haki zetu wanatuzuia, sasa tufanyeje? Mtume akatoa mgongo akajifanya kama vile hakusikia. Wakamuuliza tena, Mtume aliwaambia, isma'u wa ati'u fa innama ma humilu alaykum fa innama ma humilu alayhim wa alaykum ma humiltum. Hakika si vingine ni juu lao yale ambao wamebebeshwa katika madhambi, na ni juu lenu yale ambao wamebebeshwa katika madhambi. Sasa kikubwa nini? Ili kupatikana amani, lazima tutii viongozi wetu katika jambo ambalo kwamba twaluchikia na twalipenda, lakini yote kwa tafuta nini? Twatafuta amani. Ikiwa tumezuia haki zetu, basi ni juu lao madhambi yao.
Haya, shukran sana mtazamaji wetu wa Al Mubajjal TV Online. Natumai ya kuwa umeweza kuelewa vyema Uislamu unavyoelekeza katika masuala ya amani, ili ipatikane, na kumbe amani ikipatikana maisha yanakuwa mabsuta kabisa yani. Lakini ikikosekana maisha yanakuwa ni shaghala baghala. Sasa wewe wataka nini? Wataka uishi maisha ya shaghala baghala ama wataka maisha matamu? Basi kuwa na amani hapo hapo ulipo, mwambie mwenzako wewe, hebu uwe na amani. Kama vile tunavyosalimiana, salamu yetu ni amani, lakini maisha yetu yatakiwa yawe ni amani. Mimi bwana naitwa Ibn Umar kutoka Al Mubajjal TV. Kwa kipengele hichi tunakwambia wewe usiache kusubscribe, lakini pia uendelee kubakia na Al Mubajjal TV. Mengi mazuri utaweza kuyapata. Huyu hapa ni Naibul Mudir almaarufu Mushrif Sheikh Musa Waziri kutoka Markaz Rashad hapa Tanga, Tanzania, na tunakurejesheni hapo studio ili muweze kuyaona haya ambayo tumewaandalia siku ya leo. Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.